Karibuni watazamaji wa Amri Computer Technology, na leo tunaenda kuangalia jinsi ya kuweza kuedit video na tutakuwa tunatumia application yetu ya Movavi Video Editor. Na kama hauna hii application unaweza ukaingia Google Chrome na uka search Get into PC, mtandao ambao tuna download application mbalimbali na software ambazo tunakuwa tunatumia kuedit video. So today nitaangalizia tu vitu vichache. Leo tutaangalia vitu vichache. Ukiwa una icon yako tayari ya Movavi Video Editor kwenye desktop yako, unaweza ukai double click na itakuwa na load hivyo inafungua. Au ukiona hapo hauna kwenye desktop, basi utaenda hapa chini, ukiwa tayari umesha install application yako ya Movavi, unaweza ukabonyeza hapo start, uka left click, then uka scroll down kutafuta application yako ya Movavi. Unaweza uka scroll down na chini utapata application yako ya Movavi. Or another way unaweza kaenda hapa chini kwenye search na ukisearch hapo kaandika Movavi itakuletea hiyo Movavi Video Editor, utai open. Na mimi version yangu ni version 15 plus. Now ukiopen Movavi inakuwa inaonekana kama hivyo hapo. Hivi ndivyo ambavyo Movavi Video Editor inakuwa inaonekana. Kwa unaweza kuona hapa mwanzoni tuna file, drop down menu. Kutoka kwenye file hapa kuna add media files, kuna save movie as media files. Hauwezi uka save kama hauna anything because we don't have anything here. Kwa hapa tunakuwa hatuna kitu chochote. Lakini kutoka hapo hapa chini ukienda kwenye file kuna create new project, yani unaanzisha project mpya. Kuna create quick video, kuna open project kama tayari ulikuwa nayo, kuna recent project, yani hizi ambazo zimetengenezwa sio muda zinaonekana hapa, na pia tuna append project, tuna save project na tuna save project as save portable project. Tofauti ni kwamba save project tunavyokuwa tuna save project ambayo tulisha save mwanzo, tunaisave tena mara pili, lakini kwenye save project as maana yake ndo tuna save mara ya kwanza ni control shift S. This is in shortcut control shift S kwenye kompyuta yako. Hii ni control S. Control S ni save, control F ni open project na control N ni create new project. N new, F ni open project. Save portable project maana yake una save project ambayo unaweza ukaisend either kwa WhatsApp, either kwa Telegram ambayo unaweza ukasend kwa mtu. Kwa hiyo hapa ni ku exit, yani kuzima application yako. Another way unaweza ukafanya ukaenda hapa uka add media hapa kwenye my files, unaweza ukaenda uka add media hapo. Uki add media itafungua mafaili hapa ya kompyuta, na always huwa ina open kwa namna hii hapa. Ukitaka i open full una double click, una left click hapo, una double click ina open hivi, una search file lako ambapo lipo, let's say liko kwenye this PC, then labda kwenye let's say it's gospel, unaenda anywhere ambako file lipo, it is either audio or video. Kwa ukienda uta search file lako utaliingiza hapo. So now nataka leo tuangalizie tu kwanza introduction ya kuweza kufanya video editing. So first hapa tunayo hapa juu kuna media ambayo unakuwa una import. Can be from your files in the computer. You can record video or you can add a folder and then you can record screencast. This is in my files, yani files ambazo na create mwenyewe. Hapo unaweza kwenda kwenye add folder uka select folder yote ambayo unataka ku add. Let's say it this folder, una select folder nzima unakuwa unaingiza, lakini kama unajua kwa folder ina vitu vingi, ku add folder kutafanya uadd mafaili ambayo yatakuwa ni very long, labda yataweza yakakupai an hour. Lakini from there tuna sounds. Unaona kwa mfano hapa kuna sounds ambazo tayari zipo ndani na kuna sounds nyingine ambazo hazipo ndani, ukitaka unaweza ukazi download. So hizi sound ni just a background music ambazo zinakuwa zimewekwa tayari na Movavi, lakini kuna nyingine sio background music. Kwa mfano nyingine ukiwa unafanya keyboard typing, let's say like keyboard typing sound kama hii hapo, ukitaka kuipata lazima uweze kufanyaje, uweze kuona jinsi gani ambavyo unaipata kati ya hizi hapa. Lakini nje na hapo unaweza kukuta hapa chini kuna drop down menu music. Hizi music pia ni ambazo ziko kwenye Movavi yenyewe. Hizi music ziko kwenye Movavi, na ukitaka unaweza ka download nyingine. Kuna sample video. Kwa mfano unaweza kuona hizo music zote, mimi sija download hata moja. Kuna sample video, natumia hii application kila siku lakini sija download. Sample video mfano wake ni hapo, unaona ukiclick hii nime download inakwenda play hapo, unaona ni clouds tu.
Countdown number 1 inakuwa kama hivyo hapo. Hizi ni sample video ambazo nimezidownload zipo. Countdown number 2 inaanzia, unaona. So the difference ni kwamba jinsi gani ambavyo ina count. Unaona hii hapa ina count kama hivyo hapo. Kwa hizi zote ni some of the example nani, unaweza kuona jinsi gani ambavyo zinatokea. Kwa hiyo nitaenda kukuonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukazi mix hizi hapa na zikaleta version nzuri kwenye video yako, zikaleta muonekano mzuri. Na kutoka hapo unaweza kwenda kwenye backgrounds. Kuna backgrounds ambazo ziko wamekuwekea na background nyingine unaweza kuweka mwenyewe za kwako. Kuna introduction videos ambazo nyingine ziko na nyingine unaweza ukaziweka mwenyewe au uka create ya kwako mwenyewe. Na the best one ni ile ambayo uta create mwenyewe, hizi kwa amekuwekea, lakini the best one ni ile ambayo utatumia nani uta create mwenyewe. So hizi hapa ni kwenye files, lakini from there unaweza ukaenda hapo kwenye nini, hizi ni kwenye filter. Sasa filter ni different effects ambazo unaweza ukazi add kwenye video. So let's say tayari unayo video, let's say for example tuende kwenye sample videos ambayo hii hapa nime download, unai drag unaiweka hapa, una drag unaweka hapo. Hii hapa chini tunaita timeline. Timeline hii hapa ina count seconds na sekunde ambazo video inakuwa ina play zinakuwa zinaonekana hapa. So let's say hapo kiplay, unaona hivi ndivyo ambavyo inakuwa inaonekana kama hivi hapo. Kwa hiyo inakuwa inaonekana na hapo unakuwa unaona sekunde zinakuwa zinaenda hapo, na aspect ratio ya video yako inakuwa inaonekana hapa. So unaona hapa kuna seconds, hapa kuna aspect ratio, unaweza ukachange hapo kwenda kwenye unaweza ukachange kwenda kwenye hiyo hapo, unaweza ukachange kwenda kwenye hiyo hapo. Lakini ukichange unaona kuna hii black na hii black hapa chini. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu video yetu hiyo hapo tayari tuliiweka kwenye aspect ratio ngapi? Hiyo hapo ndio imefit vizuri. So toka hapo let's say labda baada ya kuweka hiyo video labda tuweke effect, tuweke filter, uone jinsi gani ambavyo filter ambavyo inakuwa inatokea. Let's say unaona kwa mfano hii filter camera shake, tukiongeza hapo jinsi ambavyo itakuwa inatokea, unaweza kuona jinsi gani ambavyo cloud zinaenda. Ukifanya undo, yani control Z, control Z, afu kiplay tena, unaona hivyo ndivyo ambavyo mawingu yanakuwa yanaenda. So filter inatuongezea kitu fulani. Let's say tuweke hii hapa, unaona inavyoonekana. Ukifanya control Z inaonekana hivi. So filter tunako glowing edges, unaona filter, umeongeza filter, ni video ile ile, ila unaona mawingu yamebadilika kabisa rangi, it's because of the presence of filter. Unaweza kuweka filter nyingine, filter mbalimbali unaweza kuziweka hapo. So unaona video inakuwa inabadilika kabisa. So ukiona umekosea unafanya tu control Z, hiyo ndio kwa undo, unakuwa umesharudi nyuma. Unaweza kufanya filter kama hiyo hapo, unaona jinsi ambavyo inakuwa inaonekana. So ni the same video, lakini kinachokuwa kinatofautiana nini? Ni filter. Hiyo ni filter. Lakini kutoka pale tuna transitions ambazo kwenye transition tunakuwa tunaangalia kutoka video moja kwenda video nyingine. Kwa transitions ziko za aina mbalimbali. Unaona kwa mfano, maanake hiyo ndio ya kwanza. Unaona transition za aina mbalimbali. Kuna artistic hizi hapa, inakuwa kama page na open transition, yani kutoka kipande kimoja kwenda kipande chingine. Na kutoka hapo kuna text ambapo tunakuwa tunaweka maandishi mbalimbali hapa tunakuwa tunaweka, na hapa napo unachagua kuna base, kuna features, kuna artistic, kuna intros, kuna maandishi aina mbalimbali, kuna speech bubbles, my titles, yote haya ni maandishi aina mbalimbali. Kwa mfano unaweza uka-add hapa, uka-add namna hapo, uki-add unaweza kuona jinsi gani ambavyo inakuwa inatokea. Kwa baada ya hapo hichi unaweza ukakiadjust, uka-adjust hapa ukaweka vile, ukaweka text pale, uka edit your text, ukaandika chochote. Let's say Amri Computer Technology, Amri Computer Technology. Kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo vitu vinatokea. And unaweza uka edit hapa, unaenda kwenye text hapa juu kwenye T, una edit hapa, unaweza kubadilisha font, unaweza kubadilisha font ukaweka font za aina mbalimbali. Unaweza uka extend hapa, ikawa kama hivyo hapo, ukaisogeza pale. Unaweza ukaibadilisha rangi hii hapa, unaweza ukaifanya tu hivi ionekane vizuri, Ukai extend hivi, hii hapa ukaselect uka extend hivi, hii ukasogeza hapa, ukaibadilisha rangi, ukaenda pale kwenye rangi ukabadilisha, ukaweka rangi unayotaka wewe, ukaweka kama hivyo hapo. So hiyo ni mfano tu wa jinsi ambavyo text inakuwa inaonekana. Huo ni mfano. Na kama hapa chini kunakuwa kuna labda picha fulani ya mtu anakuwa anaonekana anaongea. Hivyo ndivyo ambavyo tunakuwa tunafanya video editing, tunakuwa tunafanya video editing. Kwa mfano kwa hapa video yako itakavyo play mwanzoni itakuwa haionyeshi chochote, lakini baadaye itatokeza hiyo text, na baada ya kaka text kuisha maanake itapotea. Ako ka text kisha inapotea. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo inakuwa inatokea. Na hapa chini tunakuwa tuna sticker, unaweza uka add different stickers kuonyesha vitu mbalimbali. Unaweza uka add labda kwa mfano hii hapa like, unaweza uka add sticker, let's say uka add hii sticker ukaiweka pale chini or anywhere unaweza uka add sticker. Hizi ni just basics tu, tutaenda kuona jinsi gani ambavyo unaweza uka add picha, uka add logo, uka add vitu vingine vingi kwa kupitia Movavi. Okay. Hii sticker yangu hapa naona imenigomea, ngoja niifute. Naenda kwenye delete naifuta, afu na add tu nyingine ili niweze kuiedit vizuri. So hapa naipunguza namna ile pale, nikishaipunguza naweza nikaileta let's say hapa, au naweza nikaileta pale depending na nataka wapi itokee. Na toka hapo naweza nikaiweka tu hapo juu, naweza nikaiweka hapo juu. So unaweza kuona pia naweza nika extend namna ile pale, sticker yangu ikatokea kwenye the whole video. Na effect kwa mfano iliyotokea hapa, naweza nika double click huku ndo kuna effect iliyotokea na ichagua labda let's say kuna effect yoyote ambayo ilikuwa imetokea hapo, applied effect. Nikienda unakuta kuna pop at 4 filter, na iondoa hiyo hapo, inarudi kwenye kawaida. Then naweza nika add effect nyingine yoyote, labda let's say niende kwenye camera shake ni add hapo, then unaweza kuona jinsi gani ambavyo video inakuwa inatokea namna hiyo hapo. Hapa sijaongeza bado sound yoyote. Kwa hiyo usahau kusubscribe channel na kuweza kushare hii video kwa watu wengine ili uweze kujifunza. Hii ni video editing kwa kutumia Movavi Video Editor Plus. Movavi Video Editor Plus. Kwenye kipindi kijacho unaweza kuangalia jinsi ambavyo unaweza ukasave na unaweza ukafanya vitu mbalimbali kwenye hii Movavi. Nikutakie wakati mwema.